So leo tutaongelea kuhusu iOS 18.1. Kwa wale wote ambao walikuwa wanasubiria iOS 18, sasa imeshaachiwa. Kwenye writing tools, vitu ambavyo vinafanyika katika writing, unaweza ukafanya proofread. Proofread ni kama umekosea kuandika grammar, inakusaidia kuweka. Then unaweza ukaweka kui rewrite again kama unataka kui rewrite kwenye writing tools. So utakuwa unafungua kwenye notes application yako, then katika notes application yako, what are the tools ambazo ziko kule ndani ku rewrite. Unaweza uka rewrite kama umeandika document yako or anything ambacho related to notes. Also unaweza ukaisummarize ile. Kingine ambacho unaweza ukakifanya, unaweza ukaandika very smart, ukafanya proofread kuhakikisha kwamba all of your grammar is very correct, na pia unaweza ukaiweka iwe friendly. Ni mojawapo ya features ambazo zinapatikana katika note. Tunaenda katika Siri. Siri ni most of the thing ambacho watu wengi walikuwa wana expect kwamba Siri atakuwa very good, na ni kitu ambacho Apple walikuwa katika WWDC 2024 walikuwa very very talking about that Siri, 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 everything. So Siri ameimprove kwenye features gani? Kwenye hiyo hiyo Siri ya sasa hivi ameweza kuwa ana uwezo wa kukujibu based on your context. Kuna new button of summarizing kwenye mail. Tunaongelea kwenye mail sasa. Unaweza uka reply kwa kutumia Apple Intelligence. Kwa hiyo Apple Intelligence ataangalia mail ulivyotumiwa, then within that context ataweza kureply. So in photo katika iOS 18 tunaona the new design. Katika photo tunaona Apple kama Apple wenyewe wame recreate the UI for photo. Wamefanya nini? Wame improve kwa kuongeza search. So now wanatumia the natural language or natural processing language kuweza kusearch picha yoyote katika simu yako. Unaweza uka search by location kwamba maybe nilikuwa location fulani, then uka search kulingana na location, kuletea picha ambayo ni husika. Pia katika photo vitu vingine ambavyo vimeongezwa, unaweza uka create your own move, kwamba unaweza uka, it gives you some suggestion kwamba unaweza uka create maybe when nilikuwa sehemu fulani, then ika create your movie, ika collect the picture ambazo zilikuwa katika that location, then ikaziweka hapo, itakuplay kama movie. Pia katika photo there's a new feature called clean up. Clean up ni a new feature ya ku remove a background ambazo huzitaki katika picha, na ukiactivate, just ukiselect the picture then ukichoose clean up, automatically the app itself itakuwa ina suggest vitu ambavyo havihitajiki katika ile picha. Kwa hiyo unaweza ukaviondoa ukabaki na picha ambayo ni clean. That is why it's called clean up. Katika focus mode tunaona ni a new feature ambayo inatofautiana ukiangalia na silent mode and the other modes ambazo zipo, work mode. So focus mode ni new feature ambayo itakuwa ina focus by giving the priority vitu mbalimbali, kama ni messages itakuwa ina prioritize zile messages za muhimu ndio unaweza zipata, nyingine huzipati. Kwa hiyo inakuwa inafanya priority. So ukitaka kuipata hii focus mode utaingia katika zile modes then utaiadd. So kwenye notification summary, vitu ambavyo vipo katika notification summary tutaona ni itakuwa ina summarize all the notification. Kama ni mails itakuwa summarized, kama ni messages zitakuwa summarized, kama nimetumia notification ita give me the summary. Kwa hiyo itakuwa inaingia katika message yangu model kama model, I mean Apple Intelligence, then it will summarize the message ambayo nimetumiwa au mail ambayo nimetumiwa. Kwa hiyo nitakuwa napata the insight of That notification ni kitu gani. Hayo ndio ya iOS 18.1. So tusubirie iOS 18.2. Video inakuja soon, the next week itakuwa imeshaingia. Na subscribe to the channel.